Muda mfupi baada ya draw ya Robo Fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kupangwa huko nchini Qatar na Simba kuwafahamu wapinzani wao watakaokutana nao ambao ni Al Masry ya nchini Misri, kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids amefunguka akiwazungumzia wapinzani wake hao ambao watacheza nao Aprili mwaka huu, huku Simba ikianzia ugenini na kisha kumalizia nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah, we accept the draw.
Tunakubali draw.
Every team is going to be a tough game.
Kila timu tutakayocheza nayo itakuwa ngumu.
They are doing well in the league, it's going to be very tough, especially when we go away from home.
Wanacheza vizuri katika ligi ya Misri na itakuwa vigumu hasa tunapocheza ugenini. Lakini tulifanya maandalizi yetu ya kujiandaa na msimu huu nchini Misri na tumejizatiti kwa hali ya hewa na pia tulicheza na timu kadhaa huko Misri.
We've done our the
Haitakuwa rahisi kama ilivyo kwa mechi yoyote ya robo fainali, lakini tuko tayari kwa mechi hii.
Won't be easy like any tournament.
Hii ni sehemu muhimu ya kuwa juu ya kundi, hivyo unacheza ugenini kwanza, kisha kwa matokeo unajua unachohitaji kufanya na matokeo gani unahitaji ili kufuzu.
That was a very So you play home the result
Na kwa mashabiki wetu nyuma yetu huko Dar es Salaam, itatupa faida ya kucheza mechi ya pili nyumbani.
With our fans behind us,
Tunajua katika mashindano haya mara tu unapofika kwenye raundi hii ni mechi ngumu, hasa ugenini.
we know
Lazima uwe bora kila sekunde ya mchezo ili uweze kufuzu kwa nusu fainali. Hivyo tutawaonyesha ubora wetu.
Your best in every second of the game to be able to qualify for the semi-final.